Hassan Mwakinyo na kiburi cha Mike Tyson kwenye ardhi ya Nyerere. Watunzi na wanazuoni wa falsafa mbalimbali zinazozungumzia uumbaji wa binadamu hadi hii leo bado wanatafuta kiini ama tuseme siri iliyowekwa nyuma ya pazia kuhusu uumbaji wa binadamu. Hapa zaidi wakiangalia utashi wake wa ndani unaomtofautisha na viumbe hai wengine. Bila shaka vimeandikwa vitabu mbalimbali tangu wakati ule wa kale, kipindi ambacho taaluma ya uandishi ilianza kuchukua nafasi kwenye mataifa ya Ugiriki, India na Misri. Falsafa hizi aghalabu hazikupata ukweli wa ndani wa utofauti wa tabia na haiba ya msingi ya binadamu, na hivyo wanasayansi na wanafalsafa hao kitu pekee walichokifanya ni kuacha ukuu wa Mungu utawale na neno lake lihubiriwe duniani kote. Naam, ni siri hiyo pia ambayo imetufanya hadi hii leo tushindwe kufahamu kipi kilichomo nyuma ya pazia kuhusu kijana mdogo wa kabila la Wadigo kutoka pwani ya bahari ya Hindi katika jiji la Tanga, nyumbani kwa mapenzi na mahaba ambayo mara hii ardhi yao imetubariki Hassan Mwakinyo.
Jaji namba 1 ametoa pointi 97-93. Jaji namba 2 ametoa pointi 98-92. Jaji namba 3 ametoa pointi 96-96. Mshindi kwa majaji 2-1 ni Hassani Tanzania! Tanzania! Tanzania!
Kwa mujibu wa Wikipedia iliyochapishwa na mtandao wa Google inaonyesha Hassan Mwakinyo pumzi yake hapa duniani ilianza kusoma kuanzia tarehe 15 ya mwezi Machi mwaka 1995 wakati wa masika na mvua nyingi jijini Tanga. Ndipo mama yake Hassan Bihawa alipobarikiwa kujifungua kijana huyu mjivuni na mwenye kujiamini kupita kiasi. Wakati mzee Mwakinyo akiwa na ndoto ya siku moja Hassan aweze kuwa miongoni mwa mashehe wakubwa Tanga na Tanzania kwa ujumla, basi kwa Hassan yeye fikra zake zilikuwa tofauti kidogo na ndoto za baba yake. Kwa mujibu wa mazungumzo na wanahabari mnamo mwaka 2018, Hassan alizungumza wazi kuwa mwanzo alikumbana na changamoto nyingi ambazo ziliwahi kumfanya kufikiria hatua ya kukatisha ndoto yake ya kuwa bondia mkubwa hapa nchini kutokana na msimamo mgumu wa jamii yake, hasa wazazi wake, kwani hawakuwa wakiamini kama masumbwi yangeweza kumtoa kimaisha. Akiwa na miaka 15 pekee tayari Hassan alianza kujijengea jina kwenye baadhi ya mitaa ya barabara ya 4 jijini Tanga kutokana na bidii yake mazoezini, huku silaha yake kubwa ikiwa ni utulivu, juhudi na ndoto za kuwa miongoni mwa mabondia wakubwa Tanzania. Wakati wengi wakiwataja mashujaa wa awali ambao waliwafanya kuingia kwenye michezo mbalimbali ambayo wanaicheza kwa sasa, lakini kwa Mwakinyo hali imekuwa tofauti. Mara zote alipokuwa akiulizwa juu ya nani alimfanya kuingia kwenye masumbwi, hukiri wazi bila kupepesa macho ya kuwa yeye mwenyewe ndiye hasa amejihamasisha na kumfanya alivyo sasa, akiamini ilianza kama ndoto ambayo kwake ilikuwa kama maono ya nini anapaswa kukifanya. Watu wengi hivi sasa wamemuweka Hassan daraja la mabondia binafsi, wajivuni na wenye kujisifu wao wenyewe kutokana na kauli zake tata mara zote afanyiwapo mahojiano na waandishi wa habari. Lakini kwake jambo hili wala halimuumizi kichwa, zaidi anaangalia namna bora ya kutengeneza kesho yake nzuri. Mara kadhaa ameingia katika sintofahamu na viongozi wa chama cha masumbwi Tanzania kupitia rais wake Abdallah Chaurembo juu ya misimamo yake yenye utata mwingi, lakini bado Hassan Mwakinyo utu na thamani yake vimebaki kuwa nguzo muhimu inayoongoza kipaji chake cha boxing.
Nilichagua boxing kama sehemu na safari ya maisha yangu, sikulazimishwa na mtu. Kwa hivyo naongea kwa kujiamini sana kama na uwezo wa kufanya kitu kimoja kikubwa sana siku hiyo, katika kiwango ambacho watu hawakukitegemea, katika ubora ambapo watu hawakunizoea katika ubora ule. Kila siku naweza kujiupdate pengine kutokana na namna ninavyotamani kuwa na shauku ya kuifika safari yangu.
Ninapomtizama Hassan ananifanya nirejeshe kumbukumbu zangu miaka ya nyuma, hapa namaanisha miaka ya 90 hivi na mwanzoni mwa miaka 2000, Ambapo wakati dunia ya mpira ikitamba na kina Ronaldo de Lima na Zidane, basi kwenye ulimwengu wa masumbwi alikuwa ni Mike Tyson aliyekuwa ameugeuza ulimwengu kuwa hekalu la kuponda raha kutokana na umaridadi wake ndani ya ulingo kule jijini Texas na New York nchini Marekani, huku kiburi na majivuni vikiwa ndio hasa utambulisho wa aina yake machoni kwa watu wengine. Kama WBO na WBF, Hassan jina lake limeendelea kuwa nambari moja kutoka nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla kwa uzani wake wakati ukipewa hadhi ya nyota tatu. Hassan ananikumbusha wakati ule Tanzania tukivutiwa na mabondia wakali kama Francis Cheka na Mada Gauko. Hapa sijamsahau kijana kutoka Kigoma Jafeti Kaseba, ambao hadi hivi sasa hawaeleweki wako wapi kutokana na changamoto za ukata pindi ambapo walipoamua kuachana na masumbwi. Labda Mwakinyo anachukiwa na walio wengi kutokana na kujitambua na kuitambua thamani yake, ili hata pindi atakapoamua kuachana na ngumi basi awe ameitengeneza kesho yake bora kwake na nduguze. Mimi binafsi namuelewa sana, na hapa nakiri wazi ya kwamba ni shabiki yake mkubwa wa ndani na nje ya ulingo. Na pindi atakapoamua kustaafu rasmi masumbwi, labda tutamkumbuka na kuthamini ubora wake, ama labda atakapotangulia mbele za haki tutafunga safari kutoka hapa Moshi na maeneo mengine jirani, tukiongozana makundi kwa makundi mpaka kwa Utanga, nyumbani kwa Wadigo na Wasambaa, kuomba na kulia juu ya kaburi lake, tukihitaji huruma kwa yote mabaya tuliyomfanyia wakati wa uhai wake. Makala hii imeandikwa na Ashent Wilson na kusimuliwa kwako na mimi Waridi Almas.